Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika muhadhara huu ambao una utangulizi wake, tuliwahi kufanya muhadhara katika masiku machache kadhaa yaliyopita, kama wiki mbili, tukawa inazungumziwa maudhui ya kuhusiana na masahaba, lakini pia tukataja tuhma zinazotajwa dhidi yao na makosa yanayotajwa upande wao sahaba na majibu yanayotolewa na wanachuoni kuhusiana na tuhuma hizo. Katika yale tuliyotaja ni kwamba kwa ujumla makosa yanayotajwa kwa upande wa masahaba yapo katika sehemu tano. Tulitangulia kutaja hilo, tukaelezea sehemu mbili, ikawa imebaki sehemu tatu kukamilisha lile ambayo tumelikusudia. Kabla sijaingia moja kwa moja kuelezea na kutaja kwa mukhtasar zile sehemu mbili tulizotangulia kutaja, nataka niseme kwamba Ahlus Sunnati wal Jamaa wakati ilipokuwa ufahamu wa dini ya kupitia kwenye Qur'ani kadhalika na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna walivyofahamu as-salaf wakiwemo masahaba, at-tabi'un na atba'u at-tabi'in, wakati lilipokuwa jambo la dini liko hivyo, Ahlus Sunnah wal Jamaa walilipa kipaumbele sana suala la masahaba, mpaka utaona wanawachuoni wanalitaja hilo kuwa ni miongoni mwa itikadi zao. Utaona wanalitaja hilo katika itikadi zao suala la masahaba, kwa sababu wao ndio waliobeba dini, walioibeba dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaihifadhi, wakaidhibiti sawa sawa, Na wao wakafanya da'wa, wakatoka na kuieneza dini sehemu mbalimbali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka nje ya Maka na Madina katika kufanya da'wa. Hakufika Iraki kwamba amekwenda kufanya da'wa kupeleka Uislamu, kadhalika wala hakufika Sham labda wakati wa biashara, lakini kwa da'wa kwamba amekwenda kuwalingania watu. Wala hakufika Misri, wala hakufika sehemu mbalimbali nje ya Jaziratul Arab. Waliopeleka Uislamu sehemu hizo ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana utaona kuna madaris za as-sahaba, madrasa ya Ibn Abbas, madrasa ya Abdullah ibn Mas'ud huko Iraq, na madaris ilikuwa ni kawia, aqwiya, zina nguvu, na sehemu mbalimbali ambazo masahaba wamekwenda Syria huko, na wakaifungua miji mbalimbali. Mote humo walikuwa wanakwenda kufikisha Uislamu ambao wameupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anapotokea mtu akawatukana watu hawa, maana yake anataka kuporomosha kile walichokibeba katika dini kwamba hakifai, kwa sababu wao ndo mashahidi wetu kwenye Uislamu, ili tujue Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upi, aliswali vipi, alifunga vipi, alioa vipi, alioaje, aliacha vipi talaka, alizika vipi. Yote haya watatusimulia wao. Kuwaporomosha watu hawa ni kuporomosha ile amana na ile dini ambayo wameibeba. Ni kama vile hakuna kitu, na yote yale ni urongo, na ni watu walikuwa watu wa khiana. Hayo ndio makusudio ya watu wanaokusudia wanaozungumza matusi na kejeli dhidi ya hawa masahaba. Naingia kwenye mazungumzo yangu ya kuendeleza kile nilichokianza wakati ule. Kwanza ilielezwa maana ya sahaba nini. Kadhalika Qur'ani namna inavyozungumza masahaba. Hii ilizungumza maudhui hii na mtu wa kwanza alizungumza. Kadhalika ikaelezewa Qur'ani imeelekeza nini kwa watu wataokuja baadaye kuhusu masahaba, pia lilizungumzwa jambo hilo. Alafu lilikuja suala la uadilifu. Anapoambiwa tuna ahli sunna wanaposema masahaba ni waadilifu, maana yake nini? Kwa sababu wakizungumza mashia wanasema ahli sunna wanasema masahaba hawakosei, na sisi tulikanusha, bali wanawachuoni uadilifu maana yake si kwamba mtu hatendi dhambi, hakuna maana hiyo, wala si kwamba maana yake hakosei, sio maana yake hiyo. Tukataja maneno ya vitabu vya Shia wanavyosema, kadhalika majawabu yanayotolewa na wanawachuoni na ayati kwenye Qur'an tukasoma, tukanukuu maneno kadhalika ya al-Imam San'ani kuhusu neno uadilifu, na wakumbusha tu wale waliohudhuria kwa ujumla na kwa haraka haraka. Lakini upande wa makosa tukasema ya kwamba aina ya kwanza ya makosa yaliyopo upande wa masahaba, aina ya kwanza ya makosa ni kuwa baadhi ya masahaba waliwahi kukimbia vitani, ili katika yale niliyoyataja, na Qur'ani inaonyesha mtu kukimbia vitani ni madhambi makubwa.
Je, hawa masahaba waliokimbia vitani maana yake wamefanya madhambi makubwa? Nikasema kwamba hili ni katika tuhuma wanazotuhumiwa nazo. Kwa hiyo tukisema masahaba waadilifu, wao wanasema kwamba kama waadilifu, mbona waliwahi kukimbia vitani? Wakionyesha kwamba kwa kuwa walikimbia vitani, basi neno la uadilifu kwao halipo, wala sifa ya uadilifu kwao haipo. Katika vita vya Uhud, maneno hayo yamesemwa na Mashia katika vitabu vyao, tena vitabu vingine vya Kiswahili, na mimi nikanukuu kuhusu habari ya Abu Bakar amekimbia vitani, na mpaka kufikia maneno anayosema kwamba hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao baadhi yao Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu. Yani baadhi ya Waislamu wanaitakidi kwamba maswahaba wote ni waadilifu. Ametaja habari ya kukimbia, alafu akasema kuna maswahaba, kuna Waislamu wanaitakidi hivyo. Kisha akasema mawahabi na vibaraka wao walijue hili. Maneno hayo yapo kwenye kitabu Zao la Saqifa cha Kiswahili, kimeandikwa Dar es Salaam. Katika majibu tukataja aya iliyoelezea tukio hilo la kukimbia vitani. Jawabu lilikuwa limetosha. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati Ali Imran aya 155, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Hakika wale waliokimbia miongoni mwenu siku yalipokutana makundi mawili, yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu, shetani ndiye aliyewatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa walioyafanya, wakapata mtihani. Watu wakae kwenye jabali, Jabal Rumah, wasiteremke, hata Waislamu wakishinda, wakipigwa, kufanya kadha, wao wakateremka. Baadhi ya makosa yalifanyika. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, masahaba wanafanya kosa katika vita na Allah anawasamehe kwa sababu ya kujua hawa wana ubinadamu, nafsi zao ni wa kweli katika dini, lakini kuna sehemu ya ubinadamu imewapitikia. Allah akawasamehe. Yeye mwenyewe katika aya yasema hivi, walaqad afa Allahu anhum. Inasomwa mpaka hapo Allah atapotaka kuiondoa Qur'ani yake. Huwezi kuiondoa aya hii, na Allah amekwisha wasamehe. Inna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni mwenye kusamehe tena ni mpole. Amewafanyia upole au amewasamehe, lakini amewajua katika nafsi zao kwamba ni watu wa kweli. Basi aya hii ilikuwa ni jawabu tosha. Hauwezi tena pakizungumzwa suala la kukimbia vitani, wewe kawa ndo mawaidha yako mbele ya msikiti kwamba hawa masahaba wanasema waadilifu waliwahi kukimbia vitani. Isome aya afumalizia mwishoni ilikuwaje. Yani kama leo mtu unaona mtu inawezekana imamu anaswalisha, mtu anaswali sala tano, mwalimu madrasa amekaa mwenye ni mtu anaonekana ana tawadhu, mcha Mungu, akasema watu wakizungumza kwamba kwanza aliwahi kuzamia katika meli huyo, kendo la miaka hiyo, maana yake nini? Yani hili linaloelezwa hivi alivyo, wewe ukataja kama hilo, maana yake nini? Ni kama wale watu waliomuuliza fama balu alquruni alula, hivyo fama balu alquruni alula, wanamuuliza Musa kwa sababu aliwahi kumpiga mtu ngumi akamuua. Leo anakuja na swala la kwamba yeye ni nabii. Nabii gani? Lakini jawabu alilotoa ndio jawabu la kutoa watu wote ambao labda waliwahi kufanya mambo fulani ambayo ya matata matata katika mitaa, baadaye watu wamekuwa wamisiliwa, wamekuwa watu wazuri. Mtu atapoleta hoja hiyo kwamba hata wewe sasa umeingia msikitini, mabusati atajikunja. Baadhi ya watu husema maneno kama haya. Waambie qala, kama alivyojibu Musa, ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah amedhibiti, wewe usipate taabu kwa sababu wewe hukuletwa kwamba udhibiti mambo yangu mimi. Kwa hiyo haiwi sawa sawa kwamba panapozungumzwa swala la uadilifu wa masahaba wewe ukaleta hoja hii.
Wakati tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ashafanya nini? Ashaieleza na jambo limemalizika. Lakini jambo la pili katika makosa pia, hapo nimeruka kwa sababu kitu nilikizungumza, nataja kwa haraka haraka. Katika sehemu ya pili ya makosa ni kwamba kuna baadhi ya masahaba walipatikana na tuhuma za uzinifu, bali hakuna aliyeonekana na mashahidi wanne kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mzinifu ameshikwa hivyo. Si jambo jepesi. Walopatikana na jambo hilo walikuja wenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwepo mwanamke wa kabila la imra'atul Ghamidiyya, mwanamke wa kabila hilo, mwanamke huyo al-Ghamidiyya. Huyu alikuja mwenyewe akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amezini, nipitishie hadi, na akijua kwamba atapigwa mawe mpaka kufa, si masala kwamba kora kadhaa utarudi nyumbani. Akamwambia rudi, kwa sababu kuna kiumbe mwingine yeye ana haki zake. Alivomzaa akaja naye, akamwambia nenda kamnyonyeshe mpaka afanye nini, akamilishe kunyonya. Akaja naye mara ya tatu, anakuja mara ya tatu, anakuja, si kwamba amekimbia mji, amekuja amemkamatisha yule mtoto kipande cha mkate kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu anaweza kula mwenyewe, mimi nipitishie hadi nife. Mara ngapi? Tatu. Kweli akapigwa mawe mwanamke yule, lakini ikaruka damu wakati anapigwa. Ilivyoruka damu ikamrukia mmoja katika masahaba, akazungumza maneno mabaya kwa sababu kuona mwanamke mwenyewe mzinifu, alafu amepigwa damu imenurukia, yani ikawa kuna maneno kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno mazuri kabisa kuhusu kumtakasa yule aliyepigwa mawe na namna ya ukubwa wa jambo lile alilolifanya. Lakini pia hili tukio nilitaja pia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kama thawabu zake yule mwanamke zitagaiwa zitamtosheleza kusamehewa na madhambi, hata mtu anayekula kodi, mla kodi pia, sababu madhambi yake ni makubwa. Lau kama yeye atapewa thawabu zake, basi pia atasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha ukubwa wa jambo lililofanya mwanamke huyu. Hayo ni mambo mawili niliyataja miongoni mwa makosa yanayotajwa kuhusu masahaba. Kwa pamoja na Sheikh. Na hapa ninazungumza ni hoja ziwe ni hoja zenu wakati mnatetea itikadi na kuzungumza masahaba, ni hoja ziko. Sehemu ya tatu, ni kweli kuna makosa waliteleza baadhi ya masahaba, lakini yakawa yamemezwa na mema yao yaliyotangulia. Walitangulia kufanya matukio fulani ya kheri, alafu baadaye kuna makosa fulani walifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anawaelekeza watu kwamba hili walilolifanya limemezwa na lile walilolifanya katika kheri. Mfano wa sahaba anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu. Huyu bwana alivujisha siri wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anajiandaa kuuvamia mji wa Makka. Madina jambo limepangwa, watakwenda kule. Hatib akaandika barua akampatia mwanamke mmoja wa kishirikina apeleke kwa watu wa Maka Akivujisha siri ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka aingie kwa siri, wasijue wale watu wa Maka. Huyu ni sahaba yuko Madina, akampa barua hii huyu mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaja habari kutoka mbinguni, sababu ni jambo sasa la siri mnapanga. Akamtuma Ali ibn Abi Talib, akamtuma Zubair, akamtuma na Miqdad radhiyallahu anhum kwamba nendeni mpaka sehemu fulani. Ameambiwa hivyo hivyo katika wahi, sehemu fulani mtamkuta mwanamke fulani, mwambieni akupeni barua, msikubali, anayo barua. Sababu yule mwanamke aliificha barua, aliisonga katika nywele zake, aliisukia katika nywele zake, ameificha. Ni kweli wakaenda na barua ile wakaipata, wakarudi nayo. Sasa baada ya kurudi, barua ilipochukuliwa kupelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akamwita Hatib mbele ya masahaba, akaisoma ile barua. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallama huyu yupo, sahaba aliandika barua yupo, na wengine wanasikiliza. Anasoma kile alichokiandika Hatib kuwapelekea watu wa Makka. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Hatib sababu iliyomfanya aandike barua ni nini? Angalia Hatib alivyosema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, la ta'jal alayya, usinifanyie haraka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunihukumu, usinifanyie haraka. Inni kuntu mra'an mulsaqan fi Quraish, asa mimi nilikuwa ni mtu niliyechukua kiapo katika makabila ya Makuraishi. Kuna viapo watu wa makabila wanakula kiapo na pisa. Mimi ni miongoni mwa hao. Walam akun min anfusiha, na sikuwa mimi katika Makuraishi, mimi si Mkuraishi, lakini mtu ambaye nimekula kiapo katika makabila yao. Wakana man ma'aka min almuhajirina lahum qarabatun bimakkah yahmuna biha ahlihim wa amwalahum, na wamekuwa muhajirina walio pamoja na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallama wanao ndugu wa karibu kule Maka. Mimi si katika Mkureishi, sina jamaa kule Maka, lakini hawa wengine masahaba walionao kule Maka wana ndugu zao, wanaweza kuhami nyumba zao, watahami mali zao. Sasa mimi si katika wao, mali zangu watahami nani? Tukienda kuvamia kule katokezea tabu, itakuwaje? Anajitetea, faahbabtu idh fatani dhalika min an-nasab fihim. Anasema Hatib bin Abi Balta'a, pindi mimi nilipolikosa hilo kwamba sina ndugu kule Maka wanasabu katika Makureishi, nikapenda nifanye kwao msaada kupitia msaada huo wa Makureishi, kwa kuwa wao pia mimi wamenisaidia, na mimi nikaona niwajulishe tu hali ilivyo, si kwamba mimi nina uadui na Uislamu wala si kwamba mimi naunga mkono ushirikina. Hilo ndio ambalo limenipitikia mimi kufanya hivyo, an attakhidha indahum yadan yahmuna biha qarabati, kwa sababu kuna jamaa zangu kule, nikaona kama niliseme hilo ili wapate kunusurika wale ndugu zangu pia wafanye nini, wawahami. Hao wengine wana ndugu zao, mimi sina. Nikaona niwaambie tu kwamba kuna mazingira haya yapo ili waihami familia yangu. Ndiyo makusudio anaeleza Hatib. Wama fa'altu kufran wala irtidadan wala ridan bilkufri ba'da alislam, sikufanya mimi mambo hayo kwa ajili ya ukafiri wala kutoka katika Uislamu wala kwa ajili ya kuridhia ukafiri baada ya kuwa nishakuwa Muislamu. Mimi sijafanya kwa lengo hilo. Umeelewa anavyojitetea Hatib mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuwa ni kosa, amekosea kweli, umeelewana? Ni kosa. Suala linakuja, je, baada ya kuwa amekosea, jambo lile lililofika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam palipita hukumu gani? Na baada ya hapo sahaba kama huyu anatakiwa azingatiwe vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa sababu hiyo, Akawaambia masahaba, ama innahu qad sadaqa, ama hakika yeye amesema kweli. Fala taqulu lahu illa khaira, basi msiseme kwake isipokuwa khairi. Kuanzia sasa msiliseme tena jambo hili. Amesema kweli kabisa, na nyinyi pia dhanieni khairi, msemeni kuwa khairi. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alishaomba idhni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumkata kichwa, kwamba haiwezekani huyu watu tumpanga jambo kwa siri, yeye anapeleka habari, afujisha habari kwa makafiri. Akamtuhumu unafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu qad shahida badra, huyu Hatib kwa hakika alishuhudia vita vya Badri huyu. Wama yudrika la'alla Allah ittala'a ala man shahida badra faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Haya ni maneno msingi madhubuti kabisa kuhusu masahaba walioshiriki vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Umar, akamwambia huyu si mnafiki, akamwambia huyu bwana, akamwambia huyu alishuhudia vita vya Badri, basi ni lipi wewe litakujulisha wewe, huenda Allah aliwaona watu walioshiriki vita vya Badri, akasema fanyeni mtakalo, nimewasamehe. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia huyu aliwahi kushuhudia vita vya Badri, hawezi kuwa kafiri wala hawezi kuwa mnafiki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia watu walioshuhudia vita vya Badri, i'malu ma shi'tum, fanyeni mnalotaka, mimi nimewasamehe. Kile kikundi cha watu wachache walioshiriki vita vya Badri, kikundi cha watu kadhaa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, alinyanyua mikono akaomba dua mpaka kishali chake kikadondoka, akimwambia Allah, Allah, ukiwaangamiza watu niliokuja nao hapa hautaabudiwa katika ardhi, kwa sababu hawa ndio Waislamu niliokuwa nao Madina, wabaki wanawake, labda watu wazima wagonjwa, hawa niliokuja nao hapa ndio Waislamu duniani. Kile kikundi kile kilichopigana vita ile, Allah subhanahu wa ta'ala watu wale amewasamehe. Si rahisi mtu kuwa kafiri wala si rahisi mtu kuwa mnafiki. Haya ni majibu aliyetoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukirudi katika Sahih Bukhari hadithi namba 3007, kadhalika Sahih Muslim katika hadithi namba 2494. Aina ya ngapi hiyo? Ya tatu, kwamba yapo makosa kweli waliyafanya, lakini yakaja yakamezwa na mema waliotangulia kuyafanya katika Uislamu, na mfano wake ni hili ambalo nimelitaja. Aina ya nne ni makosa masahaba walifanya kwa jitihadi. Ubinadamu umepitikia, alijitahidi katika jambo lakini akawa amekosea. Na mfano wa hapa ni matukio kwa kujitahidi, matukio ya walifanya kwa ajili ya jitihada lakini ikawa wamekosea, ni tukio la Usama bin Zaidi radhiyallahu anhuma. Usama bin Zaidi ni sahaba, baba yake Zaid bin Haritha ni sahaba, kama sahaba alisilimu mwanzo na alikuwa ni yuko nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtumikia, yule ambaye ametajwa katika Qur'an katika surati Al-Ahzab, falamma qada Zaidun minha wataran. Zaid bin Haritha akamzaa mtoto anaitwa Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid huyu katika vita fulani aliwahi kupambana akapigana na mmoja katika makafiri. Yule kafiri alipoona mapambano yamekuwa makali akakimbia, na Usama akamkimbiza yule bwana. Watu walikuwa watu wawili, yeye Usama bin Zaidi na mmoja katika masahaba kiansari. Yule bwana akafika mahali akasema la ilaha illa Allah, anakimbizwa lakini na watu wawili kwenye vita. Huu upande mmoja ni kafiri, wengine Waislamu wawili. Ushamkimbiza, kama wewe ni adui ushamkimbiza sasa. Ushafika mahala unampata, ni huyu hapa.
Akwambia samahani, uweza kuona kwamba umpige hata kibao kimoja tu basi, alafu ndo mwache. Mfano yani kibinadamu iko hivyo. Yule bwana akatamka shahada na mtu amkimbiza na upanga, akasema la ilaha illa Allah. Yule ansari akamwacha yule mwenzie Usama alifuatana naye, akaona huyo ashatamka shahada huyo. Usama akamuua yule bwana, akampiga upanga, lakini tayari ashatamka nini? Shahada. Kwa hiyo ni kweli sahaba na ni kweli amfanya nini? Amekosea. Na kujua kwamba amekosea ni swala lilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam litafahamika hukumu yake. Kesi ikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaelezewa lile tukio, akamlaumu sana Usama, kwa nini umemuua mtu baada ya kuwa ameshatamka shahada? Ya Usama, aqataltahu baada ma qala la ilaha illa Allah. Ewe Usama, hivi umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Alikariri Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili, alikariri mara nyingi, mpaka mwenyewe Usama anasema najuta kile nilichokifanya, nimetamani kwamba nisingekuwa Muislamu, yani kabla ya siku hiyo ningekuwa si Muislamu, labda baada ya hapo, lakini natamani nisingekuwa Muislamu, yani kabla ya siku hiyo. Lakini alishakuwa Muislamu, kwa maana ningesilimu baadaye, tukio lile lingetokea mimi si Muislamu. Namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokariri na kulaumu, natamani ningekuwa sijasilimu yani kabla ya siku hiyo. Pia katika Sahih Bukhari angalia hadithi 4220 269, na katika Sahih Muslim hadithi ya 96. Sasa Osama ametenda kosa hili la kumuua mtu aliyetamka shahada, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akumwambia na wewe ufanye nini? Uwawe. Sawa, si mtu kuna masuala ya kisasi, kuna kutoa nini dia na kuna kusamehewa, mambo matatu. Wale auliya al-maqtul wataendewa ndugu wale mawali wa yule aliyeuawa, sheria wanaulizwa wale kadhi kama anaitwa bwana, wanasemaje? Umemsamehe? Ukisema msamehe sawa, baba mtu amemsamehe mtu ameuawa mwanawe, sawa, hakuna neno, lishakwisha jambo hilo. Au unataka dia, au unataka na yeye apitishiwe nini kisasi, au uawe kama alivyouawa ndugu yetu. Hayo yote hakuna kosa katika Uislamu, lakini hakuna alilofanyiwa Osama hata hili moja. Na uwezo kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpendelea, hauwezi kusema neno hayo, sababu utakufuru bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili likasomwa hivyo, na hili ni kosa amefanya kwa jitihada, akidhani kwamba yule bwana shahada ile ilikuwa sio kwa ajili ya Allah, sio lillahi kama wanasema, kwamba aliogopa upanga tu yule alitamka, akiogopa upanga mtume yule. Ambia hapana, kwa nini usiufungue moyo wake ukaangalia ametamka kwa ajili ya kuogopa upanga au kwa ajili ya Uislamu? Na haiwezekani kupasua moyo wake. Kwa hiyo ilikuwa sawa sawa umwache, yani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kumwambia hivyo. Sasa hili pia wao wakitaja mashia utaja hivyo kwamba kuna sahaba huko mtu ashasema la ilaha illa Allah pia amemuua sahaba pia. Sasa anapotaja kwa hisia na mbele za watu, kuna masahaba walizini, kuna masahaba walifanya kadha, walikimbia vitani, alafu unazungumza uadilifu. Wao zungumza si kwamba wanazungumza kwa kufafanua, huzungumza kwa lengo la watu waelewe tuhuma dhidi yao. Wale watu wanaosikiliza wawachukie watu wale, ndio malengo yao. Lakini haya matukio ni kweli, lakini yalikuwa kwa utaratibu kama huu ambao nimetangulia kutaja kwa haraka haraka. Lakini aina ya tano ya mwisho ni makosa ya kusingiziwa. Wao wanayataja katika vitabu vyao matukio si ya kweli kabisa, halijawahi kutokea kabisa. Wallahi nakuelezeni, nitakupeni mfano wa, nimekumbuka tukio hili, nitalitaja kwa ujumla tu. Miaka mingi sisi twasikia kwamba Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliwahi kumzika mtoto wake wa kike akiwa hai. Na wauliza, nani katika nyinyi hajasikia habari? Wewe kama hujasikia nyosha mkono, maana nitakushangaa kwamba ulikuwa wapi mpaka leo. Niliwahi kusikia tukio, nimeisikia mara nyingi, lakini mara moja tuko wadogo wadogo bado, Nilisikia tukio hili, kuna bwana mmoja alikuwa anasimulia, ni katika watu maarufu hapa mjini, watu tablighi, alielezea tukio hili mimi nikiwepo msikitini, alafu yeye akalia. Itabidi na nyinyi mulie, kwa sababu kuna tukio linaloelezwa kwa hisia utajikuta unalia tu. Lakini hauwezi kupata vitabu vya historia inalitaja jambo hilo kabisa. Mtu wa kwanza kutaja Mshia. Mara moja niko Lamu ya Mombasa ya Kenya, kuna mashia wapo, nazungumza msikitini hivi, nikawaambia ili tuthibitishe tukio hili, mimi nataka munitajie kwamba huyu mtoto wa Omar, kwa sababu nyinyi mnavyoeleza amiziko akiwa mkubwa, mpaka namuuliza baba wakati achimba shimo, baba ili shimo achimba na nini? Ndio wanavyosimulia wenyewe. Sasa kama mpaka mtoto anamuuliza baba yake shimo hili wachimba la nini, mtoto huyo ashapewa jina. Sasa tunitajieni mtoto huyo jina lake akiitwa nani? Alafu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anafahamika wake aliowaoa na watoto aliozaa nao. Je, mke mtoto huyu amezaa na mke gani? Jina lake nani huyo mkewe? Hauwezi kupata, mimi nakuelezeni, kafanyeni tafiti leo, sababu hii miji ya kielimu. Liletwe jina la mtoto aliozikwa na Umar na alizaa na mke gani katika wakeze. Na mtoto wa Umar mkubwa ni Hafsa, mbona hakumzika? Ambaye aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni Mshia ndo aliandika, mtu wa kwanza kuandika tukio hili ni mwanachuoni wa Kishia. Ahlus-Sunna wanasoma katika misikiti yao, alafu na wao wanaamini kweli pia. Huu ni mfano wa haraka haraka nimekumbuka katika matukio. Uongo kabisa, hakuna kitu hicho kabisa kwa masahaba. Lakini usidhani kwamba wao wakilisimulia wanalisimulia kwa njia ya kheri, wanataka kuonyesha ubaya wa Umar namna alivyokuwa. Bila shaka mtu akisilimu hawezi kumtajia mambo hayo aliyofanya kabla ya Uislamu na ukamchukia kwa hilo. Si kweli. Hilo ni katika yale ya haraka haraka ninakumbuka. Kwa hiyo yapo makosa, si kweli kwamba walikosea masahaba, isipokuwa wameyaunda wao mashia wakayataja kwenye vitabu vyao, kama vile walivyomtaja Umar kwamba ana nasabu ya uzinifu. Hii jambo wamelitunga wao tu, si kweli. Katika Biharul Anwar na Mashia ukitaja juzu ya 31 ukurasa 99 mpaka 100 wamelitaja. Na hivi vitabu vya Kiswahili pia limeandikwa tukio hili katika tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili ya aliyoandika Mzee Mayunga, amelitaja tukio hili kashfa kuhusu masahaba katika ukurasa 220 amelitaja hili katika tafsiri ya Kiswahili akielezea suala la Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wasifu wa Umar. Ameandika hivyo, wasifu wa Umari, akataja baba yake, akataja mama yake, akaelezea suala la uzinifu katika nasabu ya Umar. Jambo si kweli, lakini ametaka kuwaonyesha watu kwamba huyo Umar ambaye nyinyi mnasema Uislamu ulipata nguvu kwa ajili yake, lakini hivi ndo alivyo alivyozaliwa. Kwani iwe kweli kwamba ndio hivyo? Tatizo ni nini? Au ni zile stori za kizamani kwamba ati watu wamekaa msikitini, watoto wacheza mpira nje, mmoja akapiga mpira ukaingia msikitini, shekhe akasema atakuwa mtoto wa zinaa. Hizo si story tu za mtaani, watu wakishakuwa wameshiba. Dhambi ya huyu ni nini? Kwani wapi kuna maelezo ya Uislamu? Nataka maelezo ya dini kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa kwamba huyo hawi mwema. Wanataja hata katika vitabu vya fiqh wanaeleza mara nyingine hafai kuwa imamu, hakuna kitu hicho kielimu. Wallahi si sawa hivyo. Ni jambo na kuna kusema hivi si maana yake umeridhika na nini? Na suala la watu kuzaliwa nje ya ndoa, lakini washazaliwa. Tueleza kwamba Uislamu unamuelezaje mtoto huyu? Baba na mama wanafahamika wenyewe walikokutana na kadha na kuna ahkami zao katika dini, na huenda pia kwa washatubia. Sisi tunaeleza huyu aliyezaliwa anaelezwaje ile namna aliyozaliwa kuhusu Uislamu, ili mpaka yule Umar ibn al-Khattab khalifa gani huyo? Na yeye ni mtoto wa zina. Ndio maana yake ataka kusema hivyo kwamba atakuwaje khalifa na nasabu yake iko hivyo. Hiyo si jambo la sawa sawa, bali hili jambo wamelitunga mashia na wamelieleza katika vitabu vyao. Si kweli, si kweli kabisa.
Kwanza Biharul Anwar al-Majlisi alivyoitaja habari ya Umar ibn Khattab kuhusu kwamba ana nasabu ya zinaa, ameitaja bila sanad. Ameeleza hivyo hivyo tu, hakuna sanadi kwamba amepokea wapi habari hizi mpaka yeye akazitaja kwa hivi. Si kweli. Kwa hiyo amezitaja bila ya sanad. Kwanza alipotaja jambo hili, ukisoma katika juzuu ya 31 ukurasa wa 38 katika mlango wa 24 ameitaja tukio hili bila sanadi yoyote. Yeye amenukuu kwenye vitabu vya wenzie, ndio alikonukuu, kama vile katika sharhi ya Nahjul Balagha na sehemu nyingine, lakini si kwamba ana sanad aliyonukuu kuhusu historia ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hasa kuhusu nasabu. Kwa hiyo tukio hili si kweli, si jambo la sawa sawa. Na msidhani kwamba chuki iliyopo kwa Shia Ar-Rafidha kuhusu masahaba ni jambo dogo kama watu wanavyodhani, au kwa maimamu. Jambo ni kubwa sana. Nitafunga maneno yangu kwa maudhui hii kutaja tukio ni kuonyesha namna ile chuki ilivyokuwa kwao kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wanawakubali masahaba. Mashia wamelifanya zamani, wamelifanya tukio kubwa sana kuwafanyia ahli sunna katika mji wa Baghdad. Wakati daula yao ilipotawala ad-daula as-safawiyya, wamewahi kutawala mara moja tu. Ad-daula as-safawiyya ilipotawala, anataja mmoja katika wanawachuoni waliokuwepo wakati ule katika ile ad-daula ambaye ni Ni'matullahi al-Jazairi, mwanafunzi wa al-Majlisi. Al-Majlisi pia alikuwepo, ndio maulama walikuwepo katika ile daula kwa zama zile. Na ndio maana al-Majlisi katika Biharul Anwar akasema kwamba hakuna haja tena ya kuficha ushia kwa sababu daula ni yao. Kwa hiyo akaeleza hasa uhalisia ule ushia namna ulivyo. Sasa katika wanafunzi wake ni huyu Ni'matullahi al-Jazairi mwenye kitabu Al-Anwaru An-Nu'maniyya, ipo juzuu mbili au tatu hivi. Ukurasa juzuu ya pili ya hii Al-Anwaru An-Nu'maniyya ukurasa 282 mpaka 283 anaelezea tukio lililofanywa kwenye kaburi la Abu Hanifa Baghdad, walilolifanya Mashia. Anasema kwa kejeli, lakini akasema wa amma al-karamatu allati dhaharat min quburi a'immatihim al-arba'a, anaelezea al-sunna. Ama karama ambazo zimedhihiri kwenye makaburi ya maimamu wao wanne. Huyu mwanachuoni wa Kishia anaelezea Masunni kwamba kuna karama zilidhihiri kwenye makaburi ya hao maimamu wao wanne. Hizo karama fahiya aktharu min an tuhsa wa a'dhamuha alkaramatu allati shahadaha an-nasu min qabri Abi Hanifa. Akasema kwanza ni karama nyingi sana, hauwezi kudhibiti, lakini katika karama zilizokuwa kubwa zaidi kuliko zote ni ile ambayo imeshuhudiliwa na watu kwenye kaburi la Abu Hanifa. Palitokea makarama hapo. Sikiliza makarama anazungumza mwanachuoni wa Kishia, anasema wadhālika anna sultan al-a'zam Shah Abbas al-awwal lamma fataha Baghdad. Na hiyo karama, na hilo ni kwamba sultani mkuu, kiongozi mkuu wa daula Safawia Shia alipotawala, anaitwa Shah Abbas wa kwanza yule, alipoiteka Baghdadi, Baghdadi ilipokuwa iko mikononi mwao, amara bi an yuj'ala qabru Abi Hanifata kanifan, yeye aliamrisha kwamba kaburi la Abu Hanifa kufanywa jaa, au wengine jalala, yani mahali pa kutupia taka takataka. Huyo mtawala aliamrisha kwamba mahali alipozikwa Abu Hanifa iwe ni sehemu ya kutupia takataka. Ndizo karama, ni katika karama hizo, karamati. Akaamrisha hivyo. Waqad awqafa waqfan shar'iyyan baghlatayn, Na pia akaweka wakfu wa kisheria nyumbu wawili, kwamba amechukua nyumbu wawili, ameweka nyumbu hawa watakuwa ni wakfu. Wakfu ya kufanya nini? Wa amara birabtihima ala ra'si suq, akaamrisha wafungwe sokoni wale nyumbu wawili wa wakfu wafungwe sehemu ya soko kubwa kabisa pale Baghdad. Hatta anna kulla man yuridu al-gha'ita yarkabuhuma wa yamdi ala qabri Abi Hanifata liqada'i al-haja. Amewaweka nyumbu wale ili kila anayetaka kukidhi haja, haja kubwa haja ndogo, apande aende akakidhi haja kwenye kaburi la Abu Hanifa. Hizo ndo katika karama. Katika hizo karama alifanya kiongozi huyo wa Kishia. Anaendelea akasema, waqad tuliba khadimu qabrihi yawman, siku moja aliulizwa yule mhudumu wa kaburi hilo la Abu Hanifa yuko pale juu, akaulizwa, faqala la ma takhdumu fi hadha alqabr, akaulizwa wewe unahudumia nini kwenye kaburi hili? Wa Abu Hanifa, tana hali ya kuwa Abu Hanifa alana fi asfali darki aljahim, na hali ya kuwa Abu Hanifa hivi sasa yuko kwenye tabaka la chini kabisa la moto. Wewe hapa juu wafanya kazi gani? Kuna mtumishi alikutwa pale katika sehemu aliyozikwa Abu Hanifa yuko, akaulizwa wewe mbona uko hapa na Abu Hanifa yuko motoni huko, wewe wafanya nini hapa? Akajibu faqala, akasema inna fi hadha alqabri kalban aswada, katika kaburi hili yuko mbwa mweusi amezikwa hapa. Dafanahu jadduka almarhum Shah Ismail, amezikwa mbwa huyo na babu yako Shah Ismail, mtawala wa daula ya Kishia yule, alifukua mifupa Abu Hanifa akazika mbwa mweusi. Kwa hiyo anamjibu huyu mjukuu huyu anayeuliza, ambia babu yako alifukua hapa Abu Hanifa akazika mbwa mweusi hapa, lamma fataha Baghdad qablak, wakati alipoiteka Baghdad kabla yako wewe, yeye ndo wa kwanza aliwahi kuiteka Baghdad akafanya hivyo. Fa akhraja idhama Abi Hanifa, akaitoa mifupa ya Abu Hanifa, waja'ala mawdhi'aha kalban aswada, na akajalia pale mahali pake kuweka, akaweka mbwa mweusi. Fa ana akhdimu dhalika alkalb, mimi namtumikia huyo mbwa hapa, ninalinda yule mbwa babu yako mweusi aliyezikwa, ndo nimlinda hapa mimi. Tukio hili amelieleza nani? Ni'matullah al-Jazairi, mwanachuoni wa Kishia katika daula ile ya Safawia, yeye alikuwepo. Sasa si kwamba amelieleza tu la uongo atakakanushe, yeye na yeye pia kati ya maneno akasema wa kana sadiqan fi maqalatihi, amesema kweli katika maneno yake. Lianna almarhuma Shaha Ismail, kwa sababu Shaha Ismail faala mithla hadha, alifanya hivyo, yani babu yake huyo wa babu yake. Yeye mwanachuoni anatia saini kwamba ni kweli. Ni nani aliyofanywa hivyo? Na Abu Hanifa. Chuki yake ni nini? Tatizo lake ni nini Abu Hanifa muona? Kwa sababu yeye ni katika watu walimkubali nani? Abu Bakar, Umar, Uthman. Kosa lake yeye ni kwa nini anamkubali Abu Bakar, Umar na Uthman. Na ndio maana yule waziri alipokwenda umra kule mara moja, akaingia pale msikiti wa Madina akasema tukiipata Maka na Madina, jambo la kwanza tulilifanya hapa tutafukua najis masanamu wawili Abu Bakar na Umar, tutoi najisi ndani ya msikitini. Sababu hiyo ndio itikadi yao. Kwa hiyo narudi nyuma katika mazungumzo yangu kwamba tumeelezea makosa ambayo wanatuhumiwa nayo masahaba katika sehemu zile tano, lakini usije ukajiuliza kwa nini wafanye hivyo. Wao malengo yao kwanza, msimamo wao ni kwamba masahaba wote walirtadi wakawa ni makafiri baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Ni'matullah Jazairi amelieleza hilo. Huo ndio msimamo wao. Na wao wanaandika kwamba Abu Bakar wa Umar huma kafirani, Abu Bakar na Umar ni makafiri, wa kafiru man ahabbahuma, na ni kafiri atakayewapenda hao. Na sidhani kama nyinyi mnaosikiliza hamwapendi hao.
Sasa kuwa na hadhari, sisi tunavyozungumza mambo haya tuzungumza kwa sababu ya dini. Si kwamba mtu mwingine kama watu wanavyodhani kwamba akizungumza mambo kama haya ya nini bwana kuleta chokochoko. Hakuna chokochoko yote, na ishaletwa kwenye vitabu. Sisi tuwaelezea ukweli ulivyo ni vipi, lakini pia Muislamu afahamu mambo kama haya, kwa sababu tunazungumza dini. Kama vile tunavyotetea kwamba Qur'ani kusema imepotoshwa si jambo la kweli, kadhalika kusema masahaba kwamba mertadi na masahaba walikuwa kadha walikuwa kadha. Suala la kwamba walikuwa watu wanakosea ni kweli, yapo mambo yamepitikia kiubinadamu, yapo mambo kadha, lakini suala la uadilifu alihami kwao, sababu uadilifu ni yule ambaye mema yake yamekithiri kuzidi maovu yake. Na hakuna mtu anayesema kwamba kuna sahaba alikuwa yeye katika sisi, katika hata baada yao waliokuja, kwamba kuna mtu alikuwa mwema kuliko sahaba. Hakuna, kwa sababu watu wana sharafu, wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameshiriki vita pamoja naye. Si jambo jepesi, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo lieleweni hilo. Lakini chuki ni kubwa. Mimi niliwahi kuingia kwenye grupu moja ya Wazanzibari wanaoishi Uingereza, wale mashia wale. Kuna mtu akaniunga, akaniambia tusiwache peke yao, tuingie. Tukajiunga katika lile grupu, tukafikiana. Wallahi watu wanazungumza maneno makubwa. Mtu ameandika mule akasema kwamba mimi sina shaka yoyote kwamba Umar ibn Khattab ni mtu wa motoni, sina shaka kabisa. Kwenye ile grupu mtu anaandika. Wewe fikiria maneno hayo yakoje? Ambia hakuna neno, sawa, usiwe na shaka. Tunataka hizi uthibitisho, sababu tumeafikiana. Mtu ukileta jambo humo kwenye grupu, taja kitabu, piga picha ukurasa na cover, tuletea, ulete ushahidi hivyo. Na mimi najua kwa majina watu, lakini maneno hayo mtu anaandika hivi, Umar ibn al-Khattab anamzungumza hivi, wewe akitajwa sema radhiyallahu anhu, unamzaa mtoto unatamani muite Umar ibn al-Khattab, mwenzio anazungumza hivi, na ni mimbani jiddatina, ni mtu wa miji yetu na watu katika sisi pia ndugu zetu. Nyinyi pia mwezeka mwajua zaidi kuliko hivi ninavyozungumza. Muonaje mtu kama huyo? Yule ni ami wa mwanao, ni mjomba wake, ataenda kutembea kule, ataenda kusalimia. Je, akipata fikra kama hiyo mwanao akaja nayo ndani ya nyumba, utasemaje? Kwa hiyo tutanabba tukizungumza, si kwamba masala yapo huko wala hayatuhusu, hapana, yameshagonga hodi katika majumba yetu, na wapo watu katika ndugu zetu wako hivi, na sisi hatuna neno. Tukaa vikao vya kupanga harusi, bwana harusi azamleta yeye, wala hatuna neno kabisa. Tuone hatari ya jambo hili. Nimeambiwa wakati wa adhana, lakini pia na maudhui itakuwa nimeifunga. Nitazungumzia kwa ujumla baadhi ya mambo dakika kadhaa yataallaq na as-sawm. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.